Taifa atakuwa anatumikia timu ya taifa pamoja na Brian Odhiambo ambaye anaitumikia timu ya Bandari hapa katika anaitumikia timu ya Murang'a Seal ambayo vile vile inatumikia ama inacheza katika ligi ya FKFPL. Mwisho kabisa atakuwa ni mlinda lango Ian Otieno ambaye anaitumikia timu ya Zesco kule Zambia kufunga ile orodha ya walinda lango wanne ambao watakuwa ama umetajwa katika awamu ya kwanza ya wachezaji ambao wanaitumikia timu ya Harambee Stars. Sasa tuangalie mabeki ambao wametajwa ni akina nani, na tunaanza na Johnston Omurwa ambaye yupo kule Ureno, ambaye anachezea timu ya Estrela kule Ureno kwa maana ya Portugal, bila kumsahau Alphonse Omija ambaye anaitumikia timu ya Dhofar kule Oman, na vile vile Amos Nondi. Utamkumbuka baadhi ya wachezaji ambao vile vile ni wachezaji wazuri sana, wamekuwa wakihusishwa mechi za hivi karibuni katika timu ya taifa. Anaichezea timu ya Ararat kule Armenia. Vile vile mchezaji ambaye vile vile ni wa kwanza kutajwa kikosini kwa mara ya kwanza, baadhi ya nyuso mpya kabisa katika orodha hii ya timu ya taifa ni Brian Okoth ambaye anaichezea timu ya Police FC hapa nchini, na ni baadhi ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana, ambapo amemridhisha mkufunzi Engin Firat kuweza kumteua katika kikosi cha timu ya taifa, bila kumsahau Abdul Omar ama Abdul Omar vile vile ametokea timu ya Kenya Police, baadhi ya wachezaji ambao ama mabeki wa kushoto ambao wamewahi kutunukiwa hapa nchini ama wana vipaji kweli kweli. Anaichezea timu ya Kenya Police, anaitumikia timu ya taifa kwa muda mrefu, kwa hiyo atazidi kuleta ile tajriba katika timu ya taifa. Mwingine ambaye ametajwa ni Tobias Nost ambaye anaichezea timu ya SV Verl kule nchini Ujerumani. Huyu mchezaji ametajwa kwa mara ya kwanza, alikuwa anaitumikia timu ya taifa ya Ujerumani kwa wachezaji chini ya umri wa miaka 18, lakini ana usuli ama asili yake ni kutoka Kenya, lakini ameweza kutajwa kwa mara ya kwanza na akakubali mwito kuweza kutumikia timu ya taifa ya Harambee Stars. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia, je, hali itakuwa namna gani katika ama mabeki ambao watakuwa wanasalia, lakini ukiangalia idadi ya mabeki ambao wametajwa si wengi sana, na wengi wanauliza yuko wapi Joseph Okumu ambaye pia hajaweza kutajwa kwenye kikosi. Baadhi ya mabeki ambao wanafanya vizuri sana ila hajaweza kutajwa hadi sasa. Tuangalie viungo wakati ni wakina nani ambao wameweza kutajwa kwenye kikosi na mkufunzi Engin Firat. Tunaanza na John Ochieng ambaye anachezea Zanaco kule Zambia, bila kumsahau Eric Yohana ambaye anachezea timu ya Uta kule Romania. Baadhi ya wachezaji vile vile ambao wamekuwa wakishiriki katika mechi mbalimbali za timu ya taifa ya Harambee Stars, bila kumsahau Adam Wilson ambaye anachezea timu ya Brentford City kule Uingereza. Kumbuka kwamba vile vile huyu mchezaji ni mara ya kwanza ambaye anaitumikia timu ya taifa ya Harambee Stars. Tutakuwa tunaangalia hali itakuwa namna gani, atakuwa anaridhisha kuweza kutajwa kwa mara nyingine ama hali itakuwa namna gani. Mchezaji mwingine ambaye ametajwa kikosini ni Anthony Akumu ambaye sasa hivi ana timu yoyote ambaye anaitumikia. Ni baadhi ya wachezaji pia wamekuwa nguzo muhimu sana katika timu ya taifa, wamekuwa wakicheza kwa muda mrefu na ni baadhi ya wachezaji ambao huwa wanacheza sana katika wachezaji wale 11 bora wa timu ya taifa ya Harambee Stars. Mwingine ni Kenneth Muguna ambaye anaitumikia timu ya Kenya Police. Vile vile hivi majuzi amekuwa ni baadhi ya wachezaji ambao lazima uwaone katika kikosi cha Harambee Stars kwa ubora wake na jinsi ambavyo anacheza soka hapa nchini, haswa akitumikia timu ya Kenya Police. Alikuwepo Gor Mahia na vile vile amekuwepo ameichezea timu mbalimbali kule nchini Tanzania. Mwingine ambaye atakuwa inaichezea timu ya Harambee Stars ni KC Odhiambo. Huyu ni bwana mdogo sana, anaitumikia timu ya AFC Leopards, baadhi ya wachezaji nyota sana katika timu ya AFC Leopards. Ana umri wa miaka 17 tu, lakini ameweza kutajwa katika kikosi cha Harambee Stars. Raha iliyoje kwa KC Odhiambo. Mwingine ni Crispin Erambo ambaye anaichezea timu ya Tusker FC. Atakuwa vile vile anatumikia timu ya taifa katika safu ile ya kiungo ama viungo wa kati. Mwingine vile vile ni Roni Onyango, baadhi ya viungo wa kati matata sana. Umeona pakubwa sana katika mchuano baina ya Kenya na timu ya Ushelisheli, ilikuwa mwaka uliopita Novemba, Kenya ikiweza kuwapiga wale Ushelisheli magoli 5-0. Alionyesha mchezo mkubwa mzuri sana, na hivyo mkufunzi Engin Firat akaweza kumtaja tena katika kikosi. Ayub Timbe vile vile hajaweza kusazwa na kuachwa nyuma. Baadhi ya viungo ambao mkufunzi Engin Firat anasema kwamba ni baadhi ya wachezaji wabunifu sana na viungo wabunifu kutokea Kenya. Kuna wakati ambapo alikuwa amepata majeraha, mkufunzi Engin Firat akasema kwamba kukosekana kwa Ayub Timbe kuliweza kuvuruga ile safu ya kati haswa katika ubunifu, maanake ni baadhi ya viungo wabunifu ambao wanaitumikia timu ya Harambee Stars. Anachezea timu ya Sabail kule Azerbaijan, atakuwa vile vile anaitumikia timu ya Harambee Stars. Mwingine atakuwa ni Duke Abuya, vile vile atakuwa ambaye anacheza soka kule Tanzania, timu ya EF kule Tanzania. Vile vile amehusishwa pakubwa sana katika timu ya taifa. Mwisho kabisa ni mchezaji Bruce Kamau ambaye anachezea timu ya Perth Glory kule Australia. Mchezaji huyu amekuwa akiitwa kwa miaka 8 iliyopita amekuwa akiitwa kuweza kuitumikia timu ya Harambee Stars. Hivi sasa ameweza kukubali mwito, manake mtu akatai mwito na wala akatai aitiwalo, manake hapa ni nyumbani na nyumbani ameweza kukubali mwito, na tutaona vile vile jinsi ambavyo atakuwa akishiriki mechi hizo. Mwisho kabisa tuangalie washambuliaji wanakaa vipi, nani amehusishwa pakubwa sana. John Avira anachezea El Saka El Hadeid SC kule Misri. Vile vile amehusishwa pakubwa katika mechi za kufuzu kombe la dunia mwaka 2026. Tutamkumbuka sana mechi za mataifa manne hiyo majuzi, Harambee Stars wakiweza kucheza dhidi ya mataifa ya Mali na vile vile Malawi kunradhi, na vile vile timu ya taifa ya Zimbabwe akiweza kufunga bao nzuri sana katika mashindano hayo. Mchezaji mwingine ambaye amehusishwa pakubwa sana ni Austin Odhiambo. Wanasema kwamba huyu ndio mchezaji bora katika ligi kuu ya soka hapa nchini hadi sasa, na amedhihirisha wazi, manake ndiye mchezaji ambaye amesaidia kufungwa kwa magoli mengi sana msimu huu katika ligi kuu nchini. Anaitumikia timu ya Gor Mahia ambaye vile vile anatamaniwa na vilabu mbalimbali, hasa baada ya kuonyesha mchezo mzuri msimu huu na msimu uliopita. Mwingine ambaye amehusishwa pakubwa sana bila shaka ni mfungaji bora hadi sasa katika ligi kuu nchini Benson Omala ambaye anaitumikia timu ya Gor Mahia baada ya kuonyesha vile vile mchezo mzuri katika mechi za hiyo majuzi, mechi za kufuzu kombe la dunia Novemba mwaka uliopita dhidi ya timu ya taifa ya Gabon na vile vile timu ya taifa ya Ushelisheli ameweza kuhusishwa, na vile vile utakumbuka vizuri sana jinsi ambavyo alionyesha mchezo mzuri katika mechi zile za mataifa manne, zile ambazo zilikuwa zimeandaliwa baina ya Kenya, Malawi, Zimbabwe na Zambia. Mchezaji wa mwisho ambaye amehusishwa pakubwa sana ni Elvis Rupia ambaye anaitumikia timu ya EF kule Tanzania. Atakuwa anashirikiana na wenzake pale katika safu ya ufungaji.